Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa channel hii ya Daarul Arqam Online TV. Ni tarehe 6 ya mwezi wa 10 mwaka 2024, tupo katika mji huu wa Kondoa na hivi leo tupo katika shule hii ya Ula Sekondari ndani ya mji huu wa Kondoa, na hivi leo kulikuwa na mahafali ya kuaga wanafunzi wa Ula hii ya sekondari, na hapa tunaye mkuu wa shule atatueleza vipi jambo hili la leo amelipokeaje na vipi analipi la kuhusia wanafunzi na analipi la kuhusia watu wote kwa ujumla inshallah.
Waliochangia Ula Sekondari form 1 mpaka form 3. Sasa usije ukatulaumu kesho. Fuata ofisi ya malezi kwamba mwalimu, bwana mimi nilichangia alafu kwenye lengo pale sijapata. Mimi nimesema wewe njoo.
Karibu sana Sheikh.
Sasa ukijichanganya utajua mwenyewe, tusilaumiane baadaye.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Tukio hili nimelipokea vizuri.
Notice msije kwangu no.
Vijana wangu wamejiandaa kwa kipindi cha miaka 4.
Lakini pia
Sasa wanaelekea ukingoni kumaliza level yao ya O level. Kimsingi ninawahusia waendelee kujiandaa kwa ajili ya mitihani yao, lakini pia baada ya mitihani kuna maisha nje ya shule, wakaendelee kupambana na kutumikia jamii ya Kiislamu na jamii kwa ujumla wake.
haya wazazi walezi ambao wao wamekuja tu kushuhudia tukio, lakini hana muhitimu, hana mwanafunzi Ula wala papakacha, lakini ni mzazi huyo, ni mlezi.
Nashukuru sana. Endelea kuhamasisha watoto waendelee kujiandaa kwa ajili ya mitihani ya taifa ili waweze kufanya vizuri hata kuliko wale wa mwaka jana.
Naomba pia na nyie mje hapa nilipo.
Ili tuendelee kuweka rekodi nzuri.
Yaani ni mzazi au mlezi, kwa bimaana
Wewe kama mkuu wa shule umelipokeaje jambo hili?
Nimelipokea vizuri sana na wapongeza vijana wangu wote kwa namna ambavyo wamejiandaa, na lakini pia naendelea kuwashukuru wazazi wote ambao tumeshirikiana nao katika kipindi cha miaka 4 yote.
kwamba huna mtoto lakini umekuja tu kushiriki na hili jambo, naomba mnione hapa nilipo. Kuna jambo hapo tupeane maelekezo.
Naamini mafanikio ambayo tumeyapata yanatokana na jitihada za wadau wote. Naam.
Nakushukuru sana, asante sana.
Nashukuru sana, asante.
Naam, tunaye hapa atatueleza yeye nani na lipi hasa unakuhusia Uislamu katika siku ya leo na una jambo gani la kuhusia wanafunzi ambao kwamba wamehitimu kidato cha 4 hivi leo?
Kwa hiyo shughuli yetu imeshaisha ndugu zangu. Shughuli imeshaisha, ndio maana tumefikia hapo hatua hiyo. Kwa hiyo wengine ni ruksa, unaweza kaendelea na ratiba
Karibu sana Sheikh.
Shukran sana.
mashallah.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'du.
Na Allah kulipe kwa kuhudhuria katika jambo hili.
Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kuweza kuimaliza shughuli hii adhimu kwa salama na amani.
Wazazi na walezi ambao hamna muhitimu lakini wala mwanafunzi ula, lakini umekuja tu kwa ile tu kufurahi, kujumuika na vijana, na wewe umekuja.
Na kubwa zaidi kama ilivyofahamika ni kwamba ni shughuli ya vijana.
Basi tunakuomba uje hapa unifuate.
Sisi la kuambia, shughuli hii ni ishara ya kwamba wanakwenda kufanya maandalizi sasa ya mwisho mwisho kuelekea mitihani yao ya mwisho ya kumaliza kidato cha 4.
Na fuate katibu hapa tuelekezane kitu fulani hapa. Lakini wengine wasiokuwa hao tunawapa nukta.
Na shughuli hii ilikuwa ni maalum kwa ajili ya kuwapa moyo na kuwafariji baada ya harakati za miaka 4 ya kupanda na kushuka, kwa maana adhabu ndani yake na matukio mbalimbali ya furaha.
Unaweza ukaendelea na ratiba zingine inshallah.
Leo tuna haki ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kubwa tunawaambia bado maandalizi tunataraji makubwa yanahitajika kwa wao, wafanye maandalizi mazuri kuelekea mitihani ya mwisho ya kidato cha 4 ambayo wanatarajia kuifanya tarehe 10, kuanzia tarehe 11 ya mwezi wa 11 mwaka huu wa 2024. Wanataraji inshallah wataweza kuanza mitihani hii. Na sisi kama wazazi matarajio yetu ni kwamba mitihani hii wataifanya kwa uzuri zaidi mitihani hii na wataweza kufanikiwa katika masomo yao inshallah.
Wewe binafsi watu wameperform mbele yako na hafali haya, wewe binafsi umeonaje au vipi umeyapokeaje?
Mahafali haya yanatoa mwanga juu ya maandalizi ambayo kwa kuwa ni mahafali ya dini, inatoa mwanga juu ya yale ambayo walimu wao walikwisha waandaa vijana, ambayo wamewasilisha matukio yote tumeyaona, na hii inatupa faraja na kujenga imani kubwa juu ya walimu ambao wanafanya kazi hii, wameaminiwa, wamepewa dhamana, ni kazi kubwa wanaifanya, na sisi tunaombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza wasichoke, kwa kuwa kazi hii ni kazi ambayo ni kazi ya mitume, ni kazi ambayo malipo yake ni adhimu kweli kweli. Tunaombea wasichoke na tunataraji watafanya makubwa zaidi ya haya ambayo wameifanya wakiwa wameungana shule zaidi ya moja. Kwa hivyo tunataraji pia mwakani atakuwa ni makubwa zaidi kwa kuunganisha shule zaidi ya hizi ambazo zimeweza kushiriki mwaka huu wa 2024.
Nakushukuru sana.
Asante sana.